Gharama ya mradi ni bilioni 22,863,359,394 na senti 59. Idadi ya wanufaikaji ni wakazi wote wa manispaa Mpanda. Muda wa utekelezaji ni miezi 30 kuanzia tarehe 11 mwezi wa 4 2023 mpaka tarehe 11 mwezi wa 10 2025. Fedha ambazo amelipwa mkandarasi mpaka sasa ni USD milioni 161,516 na senti 66. Kazi ambazo zinatekelezwa kwenye mradi huu, kwanza, kuna ujenzi wa tenki la lita milioni 2, lakini pia tupo katika eneo ambalo kutakuwa kuna chujio ambalo linaweza kuchuja lita milioni 12 kwa siku. Kuna ujenzi wa nyumba ya mlinzi pamoja na mitambo, lakini pia kutakuwa kuna ujenzi wa bomba kuu kutoka kwenye chanzo katika bwawa la Milala mpaka hapa, urefu wa kilomita 1.5, lakini kutakuwa kuna bomba kuu jingine linatoa maji kutoka hapa katika treatment plant mpaka kwenye tenki letu la kuhifadhi maji urefu wa kilomita 1.3, ambayo jumla kutakuwa na kilomita 2.5. Lakini pia kuna miundombinu ya kusambaza maji kwa wananchi urefu wa kilomita 112. Hatua ambazo zimefikiwa kwenye utekelezaji hadi sasa, tukianzia kwenye kitekeo. Kwenye kitekeo, mhandisi mshauri ametoa comments kwa mkandarasi, anatakiwa submit michoro kabla ya tarehe 12, na ndani ya siku 7 mhandisi mshauri atatoa go ahead ili kazi iendelee. Lakini pia kwenye eneo la ujenzi wa bomba kuu, yani transmission main kutoka kwenye chanzo, bomba zote zimeshafika site na kazi ya kulaza itaanza tarehe 12 Disemba mwezi huu. Lakini pia kuna ujenzi wa tenki la lita milioni 2 ambalo lipo katika hatua ya ukuta. Tutapanda kule juu tutaona. Ili tenki litahudumia matenki yetu ambayo yapo katika sehemu tofauti tofauti. Maji yatakuwa yanatoka hapa kwa gravity kwa mseleleko yanaenda sehemu nyingine hizo kuyalisha. Hapa tupo katika eneo la chujio, kuna miundombinu 20 ambayo inatekelezwa. Kati ya miundombinu hii, miundombinu 17 tayari ujenzi wake umetekelezwa na inaonekana katika hatua tofauti. Miundombinu mitatu tu ndio ambayo inasubiri kibali kutoka kwa mhandisi mshauri ili approve, lakini mpaka tarehe 27 Disemba approval zote zitakuwa zimekamilika kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa tuna changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji, kwa maana ya kwamba tunachokizalisha kiendani na mahitaji. Uzalishaji ni lita milioni 6,265,000, lakini mahitaji ni lita milioni 15. Mradi huu utakavyokamilika utaongeza lita milioni 12 kwa siku, na hivyo tutakuwa tumefika wa uzalishaji kiwango cha lita milioni 18,265,000 kwa siku. Lakini pia katika eneo hili kuna watu ambao wanafanya kazi wamepata ajira kutoka katika manispaa ya Mpanda. Kitu kinaitwa cascade aerator. Cascade aerator itakuwa inapokea maji. Ikishapokea maji, kuna miundombinu yetu miwili inaitwa clarificator. Clarificator kazi yake ni kuchuja maji kwa njia ya gravity. Maji yatasetu kwa gravity, yakitoka hapa yataenda kwenye filter. Yakishachujwa kwenye filter yataingia kwenye hapa hapa.
Ikiwa hapa hapa yanazunguka hapa
Yes, hapa hapa yataingia kwenye filter. Yakishachujwa kwenye filter yataingia kwenye clear water tank ambayo nimesema lina ujazo wa lita 600,000. Baada ya hapo sasa tutaweka dawa kuua vijidudu chlorine. Tukishaweka chlorine tutasukuma tena urefu wa kilomita 1.3 mpaka kwenye mlima Veta pale kwenye miundombinu yetu ya yes.
pale juu,
Kuna tenki pale la ujazo wa lita milioni 2.
ndio hapo kwenye GSR.
Yes, hapa kwenye GSR. Hapa sasa tutasukuma kwa gravity, atashuka kwa gravity yenye bila, yes, kwa mji mzima.
Kwenye mji
Kwa hiyo tuna matenki yetu yako sehemu tofauti tofauti, kuna Mapinduzi, kuna Kazima, Shankara, maeneo yote yatakuwa covered. Hadi society kutakuwa kuna line ya kutokea hapa.
kama chimboni
Yes, hadi society.
pale ground inafika mpaka society,
Mpaka society itafika. Na survey ishakamilika. Kwa society pako juu sana, urefu wa mita 1266 hivi.
maana pako juu sana hapo.
Kwa hiyo sisi kazi yetu itakuwa sehemu nyingine ni kuongeza ile mitandao midogo ili tuboreshe huduma.